Mzungumzia Juma Mgunda, na ulipomzungumzia Juma Mgunda ukanikumbusha jambo moja. Hebu turejee posti aliyoweka Barbara, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Aliwahi kuandika katika ukurasa wake wa Twitter, na maneno aliyoandika Barbara yalikuwa yanahusiana na makocha wa Afrika, na hayo maneno alikuwa anazungumzia namna ambavyo anafikiri yeye makocha wa Afrika hivi sasa wanapaswa kuaminiwa kupewa vilabu. Hebu tuyaone hayo maneno ya Barbara, kisha nirejee kwa wachambuzi tujadiliane kidogo kuhusiana na hayo maneno na klabu ya Simba yenyewe. Barbara aliandika maneno hayo kwa lugha ya Kimombo akisema, "African club football needs to follow the trend of our big national teams." Katika fasiri tu ya kawaida kwamba vilabu vya soka vya Afrika vinapaswa kufuata mfumo ama mwenendo wa timu za taifa za mabara ya Afrika. Akisema all five sides that qualified for the World Cup will be coached by African coaches for the first time in history. Akisema kwamba mataifa matano yaliyofuzu kwa kombe la dunia mwaka huu yatafundishwa na makocha kutoka bara la Afrika kwa mara ya kwanza katika historia. Haya maneno aliyoandika Barbara kama siku 4 zilizopita na kuyaposti katika ukurasa wake wa Twitter. Nyinyi kama wachambuzi, timu ya soka ya Simba imetoka kuachana na kocha wake Zoran Mark.
Zoran Mark.
Timu ya kocha ya Simba katika siku za miaka ya karibuni, sio siku za karibuni, alikuwepo nani, alikuwa anaitwa ni
Pablo. Hauna.
yule ni Belgium, walikuwa wanamuita Uchebe.
Venjabrock. Ah, nani? Austin.
Aussems.
Aussems, Patrick Aussems.
Patrick.
Kwa hiyo ametoka Aussems akaja Van der Broek, akaja nani Gomez, akaja Pablo, akaja Zoran Mark.
Gomez. Pablo.
Sasa hivi Simba katika hii kipindi cha mpito wamemkabidhi timu Juma Mgunda. Profile ya Juma Mgunda tayari alishawahi kuifundisha timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Jana wamekwenda wamepata ushindi wa mabao 2-0 ugenini dhidi ya, kama alivyosema Clarence, timu kubwa ya Nyasa Big Bullets, timu ambayo pengine inachukuliwa kama ndio chimbuko la wachezaji wa timu ya soka ya taifa ya Malawi. Mbwaduke, kwa maneno haya ya Barbara, kwa hiki ambacho wanakifanya Simba ama wanakifanya katika kipindi hiki cha mpito na kwa ushindi walioupata jana, tunaitazamaje kauli hii na Simba kukabidhiwa wazawa wawili kuiongoza, Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola?
Kuna mambo mawili.
Ndio,
La kwanza ni mwenendo mzuri, fikra nzuri kama zinatoka kwa CEO wa klabu kubwa kama ya Simba, kwa sababu ni kweli wala halifichiki kwamba wakati mwingine wana import makocha kutoka nje ya bara la Afrika, lakini ukiangalia unaona sasa wamemleta huyu kwa nini, kwa lipi? Ukiondoa kwamba yeye ni, sitaki kutaja nani kwa sababu itakuwa ni ubaguzi, kutoka nje ya bara la Afrika.
kutoka nje. Naam, ni kweli, kutoka nje ya bara la Afrika.
Nikupe mfano tu. Unaangalia hata mfano tu hapa, watu wengine watashangaa kidogo. Kim Poulsen kapata timu ya taifa alikuwa kabla hajatolewa.
Ndio.
Ukifuatilia profile yake hajawahi kufundisha senior team ya taifa lolote. Senior team, I'm talking about senior team. Kwa mimi nilivyoangalia, sijui labda wengine. Kwa hiyo ina maana hapa ni kama ndo pa kuanza kujenga profile yake kwenye level hizo. Ukija Avenger Brock, yule ambaye baadaye kaenda Morocco, FAR Rabat.
Alikuwepo Simba, akaenda Morocco.
Ukifuatilia historia yake yote yote, hajawahi kufundisha klabu, sio timu, klabu ya level za Simba. Ukifuatilia timu aliwahi kufundisha ilikuwa inashiriki Gama Ethnic ambayo ni ligi daraja la 4 Ugiriki, kwa maana ya klabu. Timu alishawahi kuwa assistant coach wa timu ya taifa ya Cameroon, alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Zambia, hakudumu hata miezi 8, walimfire kwa poor performance kwenye klabu. Kwa hiyo ameanzia Simba, ina maana Simba ndio amemjenga kuwa na profile ile ambayo leo hii yuko kwenye botola. Kwa hiyo kumbe sasa kama resources zetu hizi alafu tuna makocha wa viwango vya namna hiyo alafu tunawapa nafasi, kwani usimpe Mgunda basi kama naye ana level zile zile, maana ana diploma A ana nini, mafunzo ni yale yale, basi wapewe nafasi, kwa sababu hizi klabu si zina resources, wawezeshe tu, alimradi tu.
Ya CAF.
Ili muhimu sasa kusiwe na athari za kisaikolojia zile. Kocha kutoka nje ya bara la Afrika ananyenyekewa sana, anapewa mahitaji yote sana, alafu akiwa mzawa, kwa sababu unajua huyu ametoka barabara ya 11 Tanga, basi unamchukulia poa.
Ana
Apewe facilities kama ulizokuwa unapata wengine, anaweza akafa, kwa sababu mifumo ni ile ile.
442 sijui 4231 sijui si ile ile, ila matumizi tuna kocha namna ya kudeliver material ndio yale yale. Wakati mwingine kuna makocha wa Kiafrika, wakati mwingine wana madaraja ya juu kuliko hao wengine. Pablo si kuja kumsumbua hapa mambo ya sijui vyeti sijui ni wakati kuna Hitima na anao uwezo huu ambaye ni Mrundi. Hapa tunapozungumza michuano mikubwa barani Afrika ni miwili kwa kitaifa, ni AFCON. Unajua bingwa ni nani?
Bingwa wa AFCON, bingwa mtetezi ni
Ni Senegal.
Senegal.
Senegal ambaye anaongozwa na Aliou Cisse.
Abdul Cisse.
Yes.
Aliou Cisse.
Haya, Champions League bingwa ni nani?
Aliou Cisse.
Ni Wydad Casablanca.
Si ndio? Kocha
Kocha wa Wydad simkumbuki.
anyway, lakini ni kwa
Lakini RS Berkane
Ibenge ndo alochukua kwenye RS Berkane.
Ibenge.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba we can compete Champions League. Na kukumbusha aliyekuwa kabla ya kuvuliwa na Wydad alikuwa ni Pitso Mosimane.
Naam.
Pitso ametamba sana katika miaka karibuni, kaichukulisha Mamelodi, kaichukulisha Ahli back to back, kaenda kombe la dunia mara mbili, kafika hatua ya semis kama sikosei, amemaliza nafasi ya tatu, nafasi ya tatu ni South Africa.
Al Ahly. Back to back. Ndio.
Kwa hiyo kumbe ni swala kuwawezesha, alafu napozungumza kuwawezesha ni kila kitu kama ilivyo. Alafu wakati mwingine klabu zinaingia hasara tu, anakuja kocha serious kwa mfano, sijui ya ndani ya Simba, lakini wamewekeza mamilioni ya pesa kwenda kukemp Misri. Maana yake ni kwamba ukikemp kule, kocha aingize falsafa zake kwa malengo ya Simba kuelekea kule walikopanga kwenda kule kwenye Kaanani, si ndio? Alafu kwenye ligi kuu baada ya mechi mbili, kwa namna yoyote wao ndo wanajua vizuri walivyokubaliana, anaondoka vyovyote vile, hata kama waongei, kuna hasara imeingia hapa klabu, kwa sababu yeye atakaye kuja ambaye ni Mgunda anaanza za kwake.
Anaondoka. Atakuja, naam, atakuja kuingiza mbinu mpya sasa.
Kwa hiyo kule Misri inakucheza tu, ndio, kwa sababu uwekezaji wote kule. Sasa faida iliyopo peke yake ni ya kifiziki, kama walikuwa wana mazoezi ya nini, lakini kiufundi kocha anakuja na desa lake, sasa anaanza upya. Umeshaona? Kwa hiyo ina maana unaona kabisa kuna kamali sana nako. Lakini leo hii Yanga si Mwafrika yule Nasreddine aendelea kupambana.
Naam.